Asifiwe. Hebu nionyeshe kwa mkono. Mimi ndio yule ambao umesikia babu akisema saa hizi mngekuwa mnafanya matanga yangu, lakini leo niko hapa kwa sababu yani niliona kifo ndio hii imekuja, and hakuna chochote ambacho ningefanya. Singetoroka, singefanya chochote, nilikaa tu hapo ninangojea ifanyike. Lakini kwa moyo wangu nikasema, Mwenyezi Mungu, tafadhali, bado niko na kazi ya kufanya hapa Kenya. Na watu kwa hiyo ndege walikuwa wanapiga kelele, wanalia, tukaona kifo ndio hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu ni nani? Aliweza kuhakikisha kwamba sisi wote 38 ambao tulikuwa kwa hiyo ndege tumetoka kwa hiyo ndege bila majeraha yoyote. Kwa hiyo hii ni Jumapili yangu ya kwanza. Mimi nasema Mungu ni mzuri. Mungu ni mwema. Na sasa nataka mniombee kwa sababu nimeogopa kupanda ndege. Ile kitu nimeogopa kupanda ndege kwa sababu watu wamenitumia messages. Wananiambia, "Osotsi, wewe ukiingia kwa ndege sisi tunashuka. Tukiona warembo wakiingia ndege tunashuka. Tukiona babu anaingia kwa ndege tunashuka. Tunaona Sifuna akiingia tunashuka." Tunataka mtuombee kwamba watu wakituona tukipanda ndege wasitoroke, kwa sababu watu wanasema tutafanyiwa ile kitu. Si mnajua ile kitu? Mbele ya kanisa nasema shetani ashindwe, shetani ashindwe. Mungu aliona kwamba Osotsi bado ako na kazi ya kufanya hapa Kenya kupitia kundi la Linda Mwananchi. We have a job to do and God knows that. And you know the job. I don't want to say it now. I'm going to say it there. Ya pili, kanisa hili na waheshimu kwa sababu karibu mwezi moja kama mzee Baba Raila Amolo Odinga afariki, alitutuma hapa pamoja na viongozi wengine wa ODM. Nikubalie niwataje majina hata kama mpendi hiyo majina. Tulikuja hapa kupitia kwa mwenzetu Kazaroho, baba ametutuma, na Mheshimiwa Gladys Wanga, Mheshimiwa Junet Mohamed, Mheshimiwa Ledama Olekina. Tukakuja hapa na wakati huo Bishop yule mzee mfupi alikuwa hapa, alituhubiria vizuri.